Unaenda unasujudia sanamu ya Bikira Maria, unainuka, unainama, unaibusu,
Aha. Aha. Hapa.
unaivaa hapa rozari, unasema huyu ndo Yesu.
Yes. Aha.
Bwana Mungu anasema
Ndio.
chagueni vileo, ni yeye au ni sanamu zenu.
Chagueni.
Yeye ni Mungu mwenye wivu, anawapataliza hata wasamee maovu yenu.
Ndio.
Yaani eti unamwabudu yeye, unasujudu, alafu bado unaenda kusujudia na wafu, unafanya ibada za wafu, alafu unasema kwamba namwabudu Mwenyezi Mungu. Mungu amekataza ibada za wafu, anasema Mungu ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa wafu.
Hapana. Yes. Sio Mungu waliokufa, waliokufa hawana kumbukumbu tena.
Amen.
Yes.
Hakuna mapatano kati ya nuru na giza. Kwa hiyo chagua hivi leo. Hakuna mawasiliano kati ya watu waliokufa na walio hai. Unaenda kufanya ibada za wafu vipi? Na unasema kwamba unamcha Mwenyezi Mungu? Chagua hivi leo.
Chagua.
Bwana amekupa uchaguzi, chagua hivi leo utakayemtumikia. Kama unaendelea kuabudu miungu, endelea, usimchanganye Mungu na sanamu, maana hivyo vyote kwa ujumla vinaitwa ni sanamu au ni ibada ya sanamu.
Kweli.
Unamcha Mungu ukienda kwa mganga unafanya ibada ya sanamu. Unamcha Mungu ukitumia, Mungu amesema zaeni muongezeke mkajaze nchi. Ukitumia njia ya uzazi wa mpango kuzuia uzao ni ibada ya sanamu.
Haya sasa.
Unaenda kuangalia mpira muda wote, hata una muda na Mungu, ni ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu.
Umepewa nywele za asili, unaweka nywele bandia za Kichina, marasta na makadhalika, yote ni ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu. Aha.
Bwana anasema ondoeni miungu migeni, ondoeni miungu migeni iliyo kati yenu,
Ondoa, ondoa. Yes. Uwe halisia.
baki kama ulivyoumbwa.
Yes.